Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Siku ya jana mahakama huko Chicago, Illinois ilitoa hukumu ama ilimhukumu msanii R. Kelly Robert Kelly kifungo cha miaka 20 jela, ukiachana na ile miaka 30 ambayo tayari anaitumikia kwenye kesi ya kule New York. Msanii huyo amehukumiwa baada ya kukutwa na makosa 6 kati ya 13 kutokana na vitendo vya unyanyasaji wa kingono ambavyo alivifanya kwa watu wanne, huku watatu kati yao wakiwa ni watoto wadogo, tena kwa kurekodi kipindi ambacho alikuwa akikutana nao kimwili. Kuelekea kutolewa kwa hukumu hii, mmoja kati ya mawakili upande wa wahanga aliomba mahakama kuwa msanii huyo anapaswa kuhukumiwa zaidi ya miaka 25 tena juu ya ile miaka 30 ambayo tayari anaitumikia, ni kuwa iwe miaka 55, kwani msanii huyo ni tishio kwenye jamii kutokana na makosa haya ambayo tayari amekwisha kuyafanya. Lakini sasa mwanasheria wa msanii huyu aliomba mahakama kuwa it's better maybe wakamhukumu miaka 10 tu pekee kwenye kesi ambayo hukumu yake imetoka siku ya jana rasmi. Lakini sasa mahakama siku ya jana ikatoa hukumu rasmi ambapo imemhukumu msanii huyo miaka 20 jela, lakini miaka 19 itakuwa pamoja na ile miaka 30, yani kipindi ambacho tayari analitumikia miaka 30 kwenye kesi ya kwanza ya New York, miaka 19 pia itajumuishwa humo, yani atatumikia vifungo viwili kwa wakati mmoja, na kuwa mwaka mmoja ambao utasalia ndio ambao atatumikia, yani baada ya kuimaliza ile miaka 30 basi ataongezwa mwaka mmoja na kuikamilisha miaka 31 na sio miaka 50 kwenye mjumuisho wa hukumu nzima. Hukumu hii imefuatia kutokana na makosa husika kuendana na yale ambayo tayari yamekwisha kutolewa hukumu. Ukumbuke pia mwezi Januari, Cook County State ama moja kati ya timu ya mawakili ambao walikuwa wakisimamia ama wakiziendesha kesi 10 kwenye mjumuisho wa kile ambacho kilikuwa kikimwandama msanii huyu, waliamua kujiondosha na kusema kuwa wanaona ama wanaamini kutokana na hukumu ambayo tayari imekwisha kutolewa mwanzo, basi hawana haja ya kuendeleza tena kesi ambayo siku ya jana ndio imetolewa hukumu rasmi. So huenda angetumikia miaka mingi tu kama timu ya mawakili kutokea Cook chini ya Kim Foxx wangeendelea na kesi hiyo. So msanii huyu mwenye umri wa miaka 56 kwa sasa atatumikia miaka 31 jela na sio miaka 50 kwenye mjumuisho wa hukumu nzima. Hii hapa ni SnS Mini.